Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele.
Shule ya msingi na awali ya Manjama iliyoanzishwa mwaka 2017 imefanya mahafali yake ya pili ya darasa la saba na ya nne kwa darasa la awali kwa mwaka 2024. Akisoma risala mbele ya mgeni rasmi, mkuu wa shule hiyo Kura Buyegeja amesema takriban kwa miaka 3 shule hiyo imekuwa ikifanya vizuri kwenye mitihani ya kitaifa.
Shule ya awali na msingi Manjama ilianzishwa mwaka 2017 ambapo mwaka huu tumefanikiwa kutoa darasa la saba la pili tokea kuanzishwa kwake. Ndugu mgeni rasmi, mbele yako ni wahitimu wa darasa la awali pamoja wako 52 na wahitimu wa elimu ya msingi darasa la saba wapatao 30, wakiwemo wavulana 17 na wasichana 13. Ndugu mgeni rasmi, shule ya awali na msingi Manjama ni miongoni mwa shule za binafsi katika halmashauri ya wilaya ya Korogwe inayoendeshwa kwa mchepuo wa Kiingereza, yaani English medium. Aidha, shule hii kitaaluma inafanya vizuri katika halmashauri na mkoa kwa ujumla, hususan katika mitihani ya ndani na mitihani ya kitaifa, ambapo takriban ya miaka 3 mfululizo tangu kuanzishwa shule imefanikiwa kufaulisha wanafunzi wote kwa mitihani ya upimaji wa kitaifa darasa la 4 na mtihani wa kumaliza elimu ya msingi yaani PSLE. Shule ina ufaulu mzuri kwa wanafunzi ambapo mwaka 2023 wanafunzi wote walifaulu kwa ufaulu wa A na B, ambapo miongoni mwa wanafunzi walifanya vizuri zaidi na wakachaguliwa kwenda kujiunga kwenye shule za maalum yaani vipaji.
Kwa upande wa changamoto zinazowakabili shuleni hapo, mkuu huyo amesema.
Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio makubwa yaliyopo katika shule hii, bado kuna changamoto kadhaa zinazopelekea kutofikia mafanikio tuliyotarajia kwa asilimia 100. Baadhi ya changamoto hizo ni wazazi kutolipa ada kwa wakati, hali inayopelekea kukwama kwa baadhi ya shughuli za maendeleo ya shule pamoja na baadhi ya huduma kushindwa kupatikana kwa wakati.
Naye mdau wa elimu wilaya ya Korogwe Bi Sharifa Wanja ambaye amehudhuria mahafali hayo amewapongeza wanafunzi waliohitimu.
Na shule hii kama alivyosema mkuu wa shule ilianzishwa mwaka 2017 na hadi sasa leo hii ndiyo inahitimu darasa la saba la pili. Nichukue nafasi hii kuwapongeza sana sana watahiniwa ama wanafunzi waliohitimu darasa la saba kwa kuweza kufikia hatua hii leo wanapongezwa katika mahafali haya ya kumaliza elimu ya msingi. Ndugu mgeni rasmi, lengo la sherehe hii ni kuwapongeza hawa wanafunzi ambao wamehitimu darasa la saba pamoja na wale ambao ni wahitimu wa darasa la awali ambao tunategemea watajiunga katika darasa la kwanza kunako majaliwa mwaka 2025. Ndugu mgeni rasmi, nipende kuwapongeza wazazi wote pamoja na wageni waalikwa kwa kuitikia wito. Ndugu wazazi, hongereni sana sana sana, maana mmeipendezesha Manjama na Manjama imetisha. Hongereni sana ndugu wazazi.
Mgeni rasmi wa zoezi hilo ambaye ni afisa elimu wa halmashauri ya wilaya Korogwe Elias Mavoa amewasihi wanafunzi wa darasa la saba kubeba yale yote yaliyo mema waliofundishwa shuleni hapo na kuyapeleka huko waendako.
Kwa hiyo mimi ninachokiomba kwa wanafunzi wetu wa darasa la saba, wahitimu wetu, yamesemwa mengi hapa, lakini mimi ninalosisitiza, hebu nendeni mkaendeleze yale mazuri ambayo mmeyapata hapa. Nendeni kule mtakapoenda mkaendeleze misingi mizuri ya kitaaluma ambayo mlikuwa mmejengewa shuleni hapa, pamoja na misingi mizuri ya kimaadili ambayo mlikuwa mmejengewa shuleni hapa. Muende kuendelea nayo mtakapoenda katika elimu yenu ya juu ya kidato cha kwanza. Nyie bado ni wadogo sana, tunaomba mjiepushe na mambo mabaya ambayo yametajwa hapa na Nakumbuka mwenyekiti wangu pale alizungumza mambo muhimu sana kwamba mjiepushe na mambo yote yale ambayo yasiyofaa. Sitaki niyarudie kwa sababu mmeyasikia. Kwa hiyo mimi sipendi mkaendelee na mambo hayo. Hatutajisikia vizuri tutakaposikia kwamba mwanafunzi wetu wa Manjama amekuwa mlevi au mwanafunzi wetu wa Manjama anafanya vitendo vibaya, hatutafurahi. Endeleeni kumpenda Mungu, lakini pia huko mnakoenda muende kusoma kwa bidii.